Mambo vipi wazee? Aisee, kwa yoyote anayehitaji kujifunza lugha ya Kituruki tunaweza tukajifunza pamoja, na anayetaka darasa kwa maana ambaye yuko tayari kuchukua classes, pia tuna offer classes. Classes zetu zipo kwa level zote kuanzia beginner, sawa, mpaka level ya kati medium, sawa, mpaka level ya juu pia, sawa. Na tunawakaribisha wanaojua zaidi kushirikiana ili kuendelea kujuzana vile ambavyo wao hawajui, tukawapa na wao wakatupa sisi wanavyovijua vile vile. Hebu tunaendelea kuangalia baadhi ya maneno ya Kituruki na tuendelee kuangalia hapa baadhi ya maneno ya Kituruki na maana zake kwa Kiswahili na hutumika kwa wakati gani pia. Hebu tuangalie maneno kama haya.
Gibi değil.
Göründüğü gibi değil. Göründüğü gibi.
Tumesikia neno kama göründüğü gibi değil. Göründüğü gibi değil. Hili ni neno la Kituruki umaanisha kwa Kiingereza naweza nikasema don't judge a book by its cover. Tunaweza tukasema hivyo, si ndivyo? Lakini Kiswahili fasaha kwa maana ila inategemea na muktadha, lakini kwa maana yake fasihi ya Kiswahili göründüğü gibi değil kwa maana ya hivi sivyo inavyoonekana. Yani kwa mfano kitu ambacho wewe ulikuwa unakijua kwa namna hii, labda ulikuwa unajua kitu fulani kiko hivi, baadaye sasa ukaja kugundua hakiko hivyo. Kwa hiyo ndio hutumika neno göründüğü gibi değil. Göründüğü gibi değil kwa maana sivyo kama inavyoonekana. Labda kuna kitu ulikuwa unakijua, baadaye ukaja kugundua hicho kitu hakiko hivyo, yani uhalisia wake sio hivyo. Hebu tuangalie neno lingine pia kama
Sen bilirsin.
Sen bilirsin. Sen bilirsin.
tumesikia hapo akisema sen bilirsin. Sen bilirsin, yani kwa maana yake kwa Kiingereza tunaweza kusema kama neno is up to you, yani utajua wewe, sawa au wewe ndio mjuzi. Ni neno ambalo muda mwingine hutumika kama kudhihaki, sawa, ama mtu mjuzi sana anajifanya anajua sana, labda ukamwambia sen bilirsin, utajua wewe bwana. Au kama kuna jambo mlikuwa mna discuss lakini wewe hukutaka kufika muafaka wa kukubaliana, ukamwambia mtu sen bilirsin, kwa maana utajua mwenyewe bwana, sawa. Pia ama pia hutumika kama kumwambia mtu fanya utakavyo, sawa. Ni neno ambalo hutumika kwa jazba, yani kama mtu una jazba, sawa. Pia katika inategemea na muktadha, lakini kama mlikuwa mnabishana ukasikia neno sen bilirsin, yani mtu kakuachia wewe ufanye utakavyo, sawa. Au pia hutumika pia kama kudhihaki, mtu anaweza kwambia haya basi wewe ndo mjuzi au wewe ndo unaijua basi, ili mradi yaishe hivi, hutumika neno sen bilirsin.
Dalga mı geçiyorsun?
Dalga mı geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun?
Tumesikia pia akisema